Alafu bebi wewe, mi nataka twende tukapime.
Tukapime.
Tukapime, kwani usikia nini?
Ehe.
Kwa sababu mi ninachoka kila siku ukinipigia simu njoo huku, njoo kule, njoo huku, njoo kule. Ah, mi nimechoka. Alafu ole wako ngakupate una ukimwi wewe. Stori yangu mimi na wewe yaishia hapo. Na kuacha hapo hapo hospitali mwanzo.
Sasa huo ukimwi unaozungumzia, kwa mfano tukio hiyo ndio uko nao sasa itakuwaje?
Niache.
Kwa hiyo nikuache kutoka kwa nao.
Niache. Kwani imeandikwa wapi mimi na wewe tuwe pamoja kabisa milele? Niache kila mtu
Kwa hiyo tukaangalia afya zetu, lakini nikipatikana nao mimi waniacha. Wewe ukipatikana nao nikuache, si ndivyo? Ushaamua.
Nimeamua. Twende mwanzo.
Twende mamangu.
Majibu yametoka na vipimo vimeeleza wazi kila kitu. Kwa hiyo nataka tu niwapatie ushauri tu mdogo, sawa? Kwa hiyo mkiona laini zimetoka mbili, basi ujue uko nao. Na ukiona laini imetoka moja, basi ujue huna. Na nimeona paka venye mmefika hapa ni kuwa ni watu mnaopendana sana kwa dhati. Na pia ukiona mtu ana HIV ama ugonjwa kukushika, usikufanye uwe hauna amani, hauna raha. Hapana. Kuna watu wanatembea na HIV huko nje, lakini huwezi wajua wako vizuri, ila tu uzingatie masharti ya daktari yenye atakupatia. Meza dawa kwa wakati. Usipomeza dawa kwa wakati, utakuja utalazwa hapa siku mbili siku tatu, tutakusahau. Kwa hiyo ningependelea nianze majibu ya upande wa baba hapa, kama hutojali. Majibu ya upande wa baba hapa yametoka mazuri sana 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 sana.
Bahati yako wewe, bahati yako nakwambia.
Mimi nikwambia sina, mimi niko vizuri. Hey, hey.
Leta majibu yangu daktari.
Mimi niko vizuri. Mimi sina.
Sawa. Sisi haina shida, haina shida. Majibu ya upande wa pili hapa kidogo kuna sawa.
Ana ukimwi?
Acha, hapana, hapana, hapana. Usiseme hivyo.
Wewe unao wewe.
Usiseme hivyo bana, usiseme hivyo. Huyu ni mwenzako, eh? Na haimaanishi hata akiwa nao basi umtenge, hapana. Kumaanisha mpaka mmekuja wote, kumaanisha nyinyi mnapendana.
Hebu dokta nyosha maelezo kidogo. Huyu vipi hali yake? Hebu nyosha maelezo.
Bibi yako nao.
Naona
Lakini si ati ni mwisho wa maisha, hapana. Msije mkatengana.
huyu aliniahidi kabisa akija akipatikana nao mimi niachane naye. Na kama itatokea kwamba mimi niko nao, niachane naye.
Hapana. Ndio maana nikasema si mwisho wa maisha.
Nitaishije na mtu ambaye ana virusi?
Mfano ingekuwa ni wewe ndio umeupata na mwenzako hana, yeye angeshindwa kuishi na wewe?
Angeshindwa.
Huyu ni mwenzako umekuja naye, huwezi kufanya hivyo, sio vizuri.
Dokta, mimi siwezi kuishi na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi siwezi dokta, hata kama ni wewe usingeweza. Wewe ungeweza? Ah, mimi siwezi.
Jesus!